Yoashi alikuwa kuhani wa Bwana, akaasi akawa kuhani wa Baali. Kisa kilianzia hapo. Huyu mtu ni mtu ambaye Mungu alishamtenga kwa ajili ya madhabahu yake. Akaasi akawa upande wa giza, akajenga madhabahu ya Baali. Alipojenga madhabahu ya Baali, akapainua pale mahali pa juu pa kutolea sadaka za kuteketeza na vitu vingine vingi. Baali akapata nguvu Israeli. Sema Baali akapata nguvu Israeli.
Baali akapata nguvu Israeli.
Tuko pamoja? Baali akapata nguvu Israeli. Kwa sababu hiyo Mungu akachukia. Mungu alipochukia akainua maadui. Biblia inasema Washami wakainuka kinyume na Israeli, na mkono wa Washami ukapata nguvu kwa Waisraeli, kiasi kwamba wana wa Israeli waliamua kuchimba mashimo na kujijengea ngome. Sema ngome.
Ngome.
Mashimo. Sema mashimo.
Mashimo.
Mashimo pamoja na nini? Wanasema maandaki, ili kujificha kwa ajili ya Washami. Kwa nini walikuwa wanajificha? Washami walikuwa na tabia moja. Israeli wakilima, wakati wa kuvuna, wao wanafungulia farasi, wanafungulia ng'ombe, wanafungulia mbuzi, wanafungulia kila aina ya mnyama wa kufuga, wanaenda kwenye mashamba ya Israeli. Bible inasema wakaihusuru Israeli. Sema wakaihusuru Israeli.
Kaisuru Israeli.
Maana yake Washami walipata nguvu kwa sababu ya madhabahu ya Baali iliyokuwa imejengwa kwenye nchi au familia ya Yoashi ambaye alikuwa kuhani wa Bwana, lakini sasa hivi amegeuka akawa kuhani wa Baali. Remember, nimewambia madhabahu inaweza kuamua watu walio chini ya ile madhabahu waende mrengo gani, waishi maisha gani, hata kama umeokoka. Gideoni alikuwa shujaa wa Bwana, lakini alijikuta akipepeta ngano kwenye pango. Si kama unanielewa? Kwa kifupi, mbingu ilikuwa inamtazama Gideon kama shujaa. Si ndio maana yake? Kwa sababu malaika alipopia alimwambia Bwana yu nawe e shujaa. Gideon akashtuka, shujaa? Inawezekanaje mimi nikawa shujaa? Akaanza kusema, yako wapi matendo makuu yale tuliyohadithiwa na baba zetu kuhusiana na Mungu aliyetutoa Misri, tena kwa mkono hodari na wa kishujaa? Lakini leo hii mbona hatuoni hayo mambo? Unajua kuna watu waliokusikia babu zao walikuwa matajiri, walikuwa wanamiliki mashamba, walikuwa na magari, lakini wao hata kiatu tu walichovaa kimelala hivi, soni imeisha. Hela tu kupata 100,000 hawezi kuiona. Ila kuna stories ziliwahi kuelezwa kwamba hii familia iliwahi kuwa tajiri. So Gideon, pamoja kwamba mbingu inamtazama kama shujaa, kuna watu hapa, nikuulize swali, umeokoka, unampenda Mungu, unaenda kanisani, si ndio? Ndio maana umekuja hapa. Nikuulize, wewe unajua mbingu inakutambuaje? Wewe unaweza ukasema mimi ni mpiga kinanda, a worshiper, lakini uliwahi kukaa chini ukajiuliza, hivi mbingu inanijuaje? Kuna mtu amekaa hapa anajiona yeye ni mgonjwa, yaani ukimuuliza sasa hivi nikuombee nini, anasema mtumishi, na matatizo mengi sana. Mtu wa namna hiyo hata ukimwambia kwamba Mungu anakupenda, anaweza kujiuliza maswali mengi sana. How? Mbona namuomba Mungu na Mungu hajibugi maombi? Naona kama vile ameshanisahau. Gideon alipotokewa na malaika, kumbuka ni malaika wa Bwana. Ni siku moja nilikwambia hapa na sijui sikumbuki kama ni Moshi au ni Arusha. Nikamwambia siku malaika akiapia kwenye maisha yako. Siku kasema nimemwona malaika huyo hapa. Malaika amenitokea. I don't know utakuwa mtu wa namna gani. Malaika ana present uwepo wa Mungu. Nilisema jana nikasema ni majiant. Yule akiapia kwenye maisha yako 100% utabadilika pale pale.
Amen.
Kasoma kwenye Biblia watu waliotokewa na malaika, nini kili happen kwenye maisha yao. Soma habari za Miriam, Maria mama wa Yesu.
Soma habari za Musa aliyetokewa na malaika kwenye kijiti kinachowaka moto na kiteketee. Watu wanasema ni Mungu alimtokea, sio Mungu. Yule malaika anaitwa Uriel. Uriel ni kati ya malaika 7 wanaosimama mbele za Mungu, wameumbwa kwa moto. Yule ndiye aliyepia kwenye ile shimo la Shadrach, Meshach na Abednego. Wakasema naona mtu wa nne, lakini sawa na mfano wa mwana wa miungu. Alikuwa ni malaika Uriel. Watu wanasemaga ni Yesu, sio Yesu. Soma Biblia. Huyu malaika yupo, ni malaika aliyeumbwa kwa moto, anaweza kaa pia, mwapi wake ni moto. Yule ndiye alishuka Sodoma na Gomora ikaangamia. Mungu aliponyesha moto wa kiberiti, ilikuwa ni Urieli mwana wa Mungu, na ana jeshi la thousands and thousands malaika wa moto. Ukisikia Gabrieli, Gabrieli naye ana malaika wa kutosha nyuma yake. Ukisikia Michael, Michael ana majeshi ya vita nyuma yake wakubwa kama yeye. They do kama yeye. Malaika mmoja anaweza kupita dunia hii kwa sekunde 7 na akagusa everyone. Dunia yote yote sekunde 7 akakugusa wewe na kila mtu unayemjua, mamilioni na mamilioni ya watu huku duniani wakaguswa na malaika huyu kwa sekunde za kidunia. Hiyo nimekupa picha ya kidunia, lakini sio ya kiroho. Ya kidunia, ya kiroho hii siwezi kuieleza. So malaika anamtokea Gideon, anamwambia Bwana yu nawe e shujaa. Uliwahi kujua ni shujaa? Au ukiangalia kibanda chako cha nyanya unaona kabisa hapo ndio umefika. Kuna watu wameridhika na maisha walionayo, hawajui mipango ya Mungu kwenye maisha yao. Unajua kama hujapitia shida, pengine hii kitu naeleza isikuingie. Lakini nena kwenye mtu wa makamo ambaye alikuwa na ndoto zake fulani kwenye maisha na hazijatimia, na anaona muda wa kuishi duniani umekwisha. Na isitoshe changamoto inayoendelea sasa hivi inachukua watu haraka haraka, anaona na mimi ninakufa kesho. Nilitamani nijenge nyumba ya ghorofa hapa ndani, lakini sio. Kuna watu wako hapa watoto wao hawana matumaini. Haoni kama kuna namna mtoto huyu anaweza kuibadilisha familia. Alipozaliwa uliona nuru inang'aa ndani yake. Usema pengine huyu atakuja kuwa mkombozi wa familia. Lakini amekuwa amemaliza chuo, yeye na pombe pombe na kesho. Tena anakuwa mzee kuliko wewe ambao umemtangulia na kumzaa. Mwana wa Mungu. Yoashi alijenga madhabahu ambayo ile madhabahu iliua hadi hatima ya Gideon. Gideon akajikuta anapepeta ngano. Ni kuna wakati mwingine niliwahi kusema hivi, fikiri ungekutana na Gideon. Niangalieni mimi bwana, huyu mtu anawasha feni na msijui. Bwana asifiwe. Gideon ungemkuta anapopepeta ngano kwenye ile pango. Anasema Mungu, biashara imekuwa ngumu. Naomba unifungulie mlango. Lete wateja. Mbona mambo hayaeleweki? Hivi kweli Mungu, kweli nilivyosikia habari zako kwamba ulipasua bahari ya Shamu, mbona Washamu umekuwa na nguvu? Hana habari na madhabahu ya baba yake. Nisikilize vizuri. Hata wewe umekuja hapo kwenye maombi, hujui kama chanzo cha tatizo lako ni madhabahu iliyojengwa kwenu. Gideon alipoomba hakuwa anaomba kwa habari ya madhabahu ya baba yake. Hata alipokuwa anajieleza, hakujieleza kwa habari ya madhabahu ya baba yake. Alikuwa anaeleza matatizo alikuwa anayaona kwenye kizazi chake na familia yake na watu wake. Sio kama naeleweka. Bwana asifiwe. Anasema habari za mambo yaliyomzunguka. Kuna watu wako hapa wanaongea habari za mambo yaliyowazunguka. Wanadaiwa vikoba, wanadaiwa kodi, wanadaiwa ada, lakini hawajui hayo matatizo yameanza na sosi ya familia yao. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Pengine uko hapa kama Gideon. Unanitazama, lakini kila ukienda kwenye maombi leo nakwambia badilisha system ya kuomba. Acha kunungunika kama Gideon. Pamoja kwamba alikuwa shujaa, lakini ushujaa wake haukumsaidia. Kuna watu wana knowledge, wana philosophy za kila aina, wengine ni wana ma PhD na whatever, lakini still hizo elimu hazijawatoa kwenye masuala ya kiroho.
Sio kama unanielewa. Jana hapo tulipofikia nimelala nikakutana na ni eneo ambalo wanakuja watumishi. Nikakutana na dadangu mmoja namfahamu muda mrefu sana. Alikuwa paroshoka wetu. Mungu akampa neema akaenda akasoma uchungaji, ni mchungaji sasa. Ananiambia, Malisa, ukiomba taja hata jina langu tu mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunajisifia na maelimu yetu, lakini Mungu amewafunulia nyinyi wachanga siri za ufalme wa Mungu. Sisi kinachotupa kiburi ni hivi vitu tulivyovaa huku na elimu tulizozichukua kwenye vyuo miaka na miaka. Lakini nataka nikwambie hata wao sasa hivi unapiga magoti sema Mungu ondoa kitu Tanzania iliyoingia Tanzania. Watu wametupa shela zao kule, wametupa ma PhD kule, wanalia kwa habari ya Mungu, wanataka msaada. Wewe ambaye hujaenda hata darasa la 7 na hutaki kuomba, umeridhika, unaona everything is okay. Ukienda kwenye kioo mtu unajiona yani mimi I'm somebody katika huu mtaa, kwa sababu kila ukipita mtaani kwenu wanasema hapa tuna miss kwenye mtaa anaitwa fulani. Kwa hiyo unajua hamnaga mwingine kama wewe. Mwana wa Mungu, I want to tell you, kuna disaster iko around the corner inakusubiri. Usipoomba sasa hivi, hakuna mtu atakayekuja kutoa kwenye hilo jambo.